Na karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwa uko mzima wa afya. Msikilizaji, nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie na habari za kule katika jiji la Uvira. Ni kwamba swala la kuwapa wazalendo pesa kama vile motisha au motivation kwa Kifaransa ni ishara tosha inayoonyesha kama rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi anaona kazi kubwa anayoifanya wazalendo. Ndivyo amesema mchambuzi wa masuala ya kisiasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Andre Biadunia Mashaka. Taarifa tunazo ni kwamba mnamo wiki tunayo makundi ya wazalendo imeanza kupokea pesa zao za motisha na hivyo kupelekea wazalendo kuwa na furaha. Andre Biadunia Mashaka ametoa mtazamo wake kulingana na swala hilo.
Geste ambayo président ameifanya ni geste à saluer, ni geste ambayo tunaipigia mikono kama wadadisi wa mambo ya siasa. Ni kusema kwamba sur le plan politique président wa République ana lancé message ku communauté internationale na ku États-Unis, notamment Sénat ya États-Unis, ambayo wao wote na wale ambao wanakuwa wa Occidentaux, wale wote ambao wanashindikiza Rwanda, wale wote ambao walikuwa wanawaza kwamba wazalendo ni milice, walikuwa na watia mu catégorie mwa sawasawa na FDLR. Hii ni message sur le plan politique ya kuonesha kwamba président wa République ana reconnaître effort, ana reconnaître kazi ambayo wazalendo wameifanya kwa kutetea udongo wa nchi usigabulike mara pili. Unaona résistance ambayo imefanyika Makobola, résistance ambayo imefanyika Luvungi na résistance zingine zote upande wa Mwenga, nafasi zingine. Président ana reconnaître kwamba wazalendo wamesimama kidete na kutetea nchi. Na hapa sasa hii message inakuja kuambia wale wote tunaita wa détracteurs ya nchi ya Kongo, wale wote ambao wanapendaga Kongo waione leo imeanguka, anakuja kuambia kwamba na reconnaître hawa watoto na maefforts yao ambayo wako wanafanya. Hatuwezi kosa kuféliciter ile, tunasema merci beaucoup, mais maintenant il faut kukumbusha wazalendo kwamba wako na kazi ambao wameivaa ya kutetea nchi ya Kongo.
Mwishowe, Andre Biadunia ameomba kwa wazalendo kuachana sasa na vitendo vya unyanyasaji kwa raia wasio na hatia, huku akiwaomba kurizika na motisha yao. Andre Biadunia amerejea mara tena.
Waache sasa ile mambo ya mabarrières, waache ile mambo yenye bengine bafo bazalendo huko wanawaingiza mwa matracasseries, kutia mabarrières payantes kwa barabara, kupiga masasi hovyo. Hizi silaha ambazo tumezipata nyingi zilikuja kwa effort zetu binafsi na labda zingine tumezitoa kwenye FARDC, itusaidie sasa kuona ya kwamba tunaweza kuzichunga ili ziendelee kutetea nchi yetu. Haiko tena silaha za kusema kwamba tuende tunasimama tena kwa barabara, tulipishe magari, tusumbue watu. Ni message déjà kuonyesha kwamba msiku ambazo zitakuja wale wazalendo ambao watajicomporter vizuri watakuwa considérés au même pied d'égalité que les FARDC, parce que tunakuwa considéré kama réserve armée ya défense. Donc hatuko sur le plan militaire sawa na FARDC, mais au moins FARDC kishindwa wanatuita twende tuwasaidie, ndio maana wanatuita réserve armée. Kumbe wenzetu ambao ni wazalendo, hii ni message ya président wa République kuambia kwamba na wajua na watambua, na wale ambao wanawaitaga wa milice siko nao. Mimi kama président wa République ninawareconnaître kwa sababu hii ni franga ya République, nawapatia prime ya encouragement na kuambia kwamba wamefanya kazi nzuri. Maintenant kwao kurudia kurezo kuelewa kwamba kumbe tuko reconnus, kumbe hatuko tunakufa bure, tuko tunafia nchi yetu, na haka kaprime kadogo tunapata kanaweza kutusaidia na kutusaidia kutupatia nguvu kwamba tuko reconnus na serikali ya Kongo. Na bale wote wenyewe wanawazaka kwamba wazalendo ni milice, haiko milice, ni watoto halisi wa nchi ambao wanasimama kwa kutetea udongo wa mababu zao. Sisi tuko nyuma yao kuwashindikiza, na tungependelea tu watusaidie warudie kwenye mlengo ile ile hatua kwanza ambayo wameikamata kutetea nchi, na watutetee pia sisi raia, kwa sababu tuko na besoin ya kuona wanaendelea mbele na tuko na besoin ya kuona nchi ya Kongo imetoka kwenye usumbufu ambao inakuwemo leo.
Tubaki tu katika mji wa Uvira ni kwamba mtu mmoja aliyeitwa kwa jina la Iber Tambwe, baba wa familia, amefariki kwa kujinyonga mnamo usiku wa kucha siku ya ine ya wiki tunayo katika manispaa ya Kalundu mjini Uvira. Vuguvugu machozi ya raia yaomba kwa viongozi wa mahali kufanya uchunguzi wa kina. Kwake Dunia Amisi ameonyesha kuwa ni jambo la kulahani kuona mtu anafikia kujimalizia maisha ambayo ni matakatifu kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Ndiyo, kuko mtu mwenye alijinyonga, baba mwenye jina yake banamuita Pere Tambwe mwana Sefa alijinyonga. Ilikuwa jana majira ya usiku, mvula ilikuwa inanyesha, akatoka akalaga mwake kama maji, akaenda majirani, ndio ameenda jinyongea. Jirani akukua alikuwa kwa safari, fungula mlango paske walimwachia fungura kuingia, akajinyonga. Sisi kama vuguvugu Machozi ya Raia tunaomba serikali ifanye uchunguzi juu kifo cha huyo baba, wajue nini ndio ni chanzo cha kifo chake kijulikane. Mpaka sasa hakuna trace inaonyesha chanzo kifo yake, lakini basi liko wanasema kama kule nyumba ya Simwa kule ile parcelle pembeni pale kuko mwingine kijana aliweza jinyonga pale ya Simwa. Sasa wako wadi tena pourquoi tuko ile pango après 6 mois mtu mwingine anajinyonga? Ndio ma inquiétude yenye population iko nayo. Kwa population inalomba kwa serikali ifanye utafiti juu bagondue chanzo cha kifo chake.
Aidha, kuhusu barua walioiandika juu ya kuomba kitengo husika na maji Regideso, Dunia Amisi ameonyesha hapa sababu ya wao kuandika barua hiyo.
Effectivement, bwana mtangazaji, ni kusema tu kama tuko tunasurutisha kitengo cha SNEL kiwe kinasaidia usiku service yetu ya kiserikali usiku, wakuwa wana facilite, wakuwa wanatuma makura ama moto maquartier fulani fulani juu iko nasaidia usi kwa patrouilleur kwa faciliter tâche. Na hiyo tabia tunaiona, tuitilie tuivalie njuga. Sababu gani? Sababu tagundua kama wakati Uvira ilikuwa inanyang'anywa na warugaruga waasi wa M23, tulikuwa tunapata habari sisi ambao tulikimbia, tulikuwa hapo Baraka, tulikuwa tunapata habari kama Uvira kura iendaki tena ovyo, maya iendaki tena ovyo. Lakini ni kwa mshangao mkubwa sana, ni kwa mshangao mkubwa wakati serikali inakuja inakamata tena Uvira, tunaanza ona kutokujali tena kutumia watu moto na kutokujali kutumia watu maji kama kawaida kupare ya ba chef de centre ba SNEL na aussi na Regideso. Njo tulikuwa tunawaomba warudie muhali ya kiutu, muhali ya kupenda nchi yao, wasikuwa wanaima watu moto, wasikuwa wanaima watu maji. Lakini wakati waasi walikuwa hapa Uvira, walikuwa wanakamata Uvira, walikuwa wanatuma moto na watu walikuwa wanapata moto kila siku na kila saa. Lakini hivi usiku tunakuwa tunajikuta moto inakuwa inaenda sasa kufanya intervention iko najikuta na maadresse iko napotea ba patrouilleur juu ya giza kwa mingi mwingine moto iko nakuya usiku. Vraiment tunalomba ku service ya SNEL itusaidie sana, iko natutumia moto na usiku. Tuliona communiqué hapo wanatoa kama biko wanachomeka kuralonge yenye Burundi iko napatia service yao ya Regideso iko natupatia huku rallonge, mais ile wakati adui alikuwa hapa ile rallonge tulikuwa tunaiona, balikuwa wanajikaza hapo yote, wanajisacrifice, wanaenda tengeneza moto, mais hivi masababu iko mingi sana. C'est pourquoi tunalomba kwa service ya SNEL itusaidie moto usiku, iko natupatia moto usiku, na tukiona kama hii hali inaendelea, vraiment tutaorganiser na maaction citoyenne zitakuwa organisées juu ya kuleta SNEL irudie kwa hali yake kama kawaida. Bwana mtangazaji.
Na huko Nyabibwe ni kwamba watu wawili wamefariki kwa moto ulioibuka katika senta ya Nyabibwe tarafani Kalehe jimboni Kivu Kusini mida ya usiku wa siku ya pili kucha siku ya tatu ya wiki tunayo. Moto huo ambao chanzo chake bado kujulikana uliteketeza nyumba, vitu na kuwaacha watu majeraha. Shirika la raia eneo hilo laomba serikali kuvalia njuga swala hilo na kuwajia na misaada. Sadiki Jije ni kiongozi wa shirika la raia ndani ya senta ya Minova, ameonyesha hapa namna gani wananchi wameathirika na janga hilo la moto.
Wakazi wa mji wa Nyabibwe wapiga yowe kwa wakuu viongozi wawajie msaada, sababu mali, vitu, watu na manyumba vimeweza kuteketea na kisa cha moto ambacho kimeweza kutokea usiku wa siku ya pili kucha siku ya tatu tangu 0 mpaka inere na kuendelea, na imeweza kutatiza kabisa na nyumba za wakaaji, vitu vingi vyote vya uchuruzi ambavyo ilikuwa ikiweka wakaaji imeweza teketea. Hayo yote yanaongeza magumu kwa yale ambayo vita iliweza kuleta, na kwa leo watu wanaishi vibaya.
Na tujielekeze kule katika mji wa Baraka tukiwa katika jimbo la Kivu Kusini, ni kwamba ni watu zaidi ya 4,000 ukilinganisha na familia zaidi ya 900 ndiyo idadi ya wahamiaji wa ndani waliorejeshwa makwao kwa uzamana wake mbunge wa kitaifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Profesa Nyamangyoku Ishibwela Obedi. Kwenye mazungumzo nasi Olivier Fataki, mmoja kati ya wanamemba wa kundi lake mbunge huyo, amesema ni wanaume 7,007, wanawake 2,600 na watoto 1,328 ndio waliorejeshwa toka Ubwari. Olivier Fataki aeleza yafuatayo.
Hivi tumeshapiga 10 courses. Sawa, baada ya sisi kufika Kazimia na honorable mwenyewe alikuwa kwenye msafara na pale tukainaugure premier tour ya kuanza kufanya watu kurudia. Tulileta 192 famille mu tronçon ya Kazimia Baraka Mizimu Swima na 192 famille njo zenye tulirejesha. Bo tukafanya ingine 3 tour ikakuwa ya Kenya Nundu Sanza Lusenda, na hiyo ilikuwa ya 200 famille. Troisième tour ikakamata Mizimu Mboko Lweba, na hiyo nayo ikakokota 465 famille. Ya mwisho ilikamata Kazimia Baraka tena na ikakamata 190 famille, c'est-à-dire plupart ya nombre ya badéplacés benye walikuwa tronçon ya Ubwari kuanzia hapa hivi Baraka kwenda mpaka Lweba mpaka huko Mboko, tulirudisha batu ba mingi. Hiyo ilikuwa kwa msaada wa ye professeur Dr. Nyamangyoku Shibwela Obedi. Bo ilikuwa 4103 personnes, muko banamuke 2600, muko wanaume 707 na batoto 1328. Total ya mafamille iko 914 famille njo zenye tulirejesha, na watu wengine wanawezi fanya wanapita mutere, watauliza huko matémoignages zenye professeur alikuwa na garamia carburant yake yeye mwenyewe, aliuza moteur na akafanya louage ya boti.
Upande mwingine, Olivier Fataki ameomba kwa raia wa Baraka Fizi kuweka matumaini kwake mbunge wa kitaifa Profesa Nyamangyoku Ishibwela Obedi kwa matatizo yao. Olivier arejea mara tena.
Hivi tuko na malalamiko sana ya watu ambao wako nje ya nchi kama vile Burundi, wanapiga simu sana, lakini tunawaambia wasubiri mpango wa government kwa sababu watatoka nje ya nchi, sio mambo ya kurupuka. Government ikisema kama tunaandikisha hapa watu ambao watarejea, sisi tuko tayari tena kuwasha mashine hapa na kwenda Burundi. Na hivi hii tronçon yote kabisa tumehakikisha tunakausha watu. Ujumbe wangu ni kusema kama tuwe na tumaini na mbunge wetu mwenye tulichagua kuma urne, tulikuwa kila mtu ye mwenyewe anaenda kumchagua na tunashukuru kwa hiyo, na tuwe na matumaini naye kwa sababu anatumika kazi sana, ijapokuwa hali ya nchi basi ni vitu ya kuelewa, mais angali ataendelea kufanya vitu vingine kama vile mtoto wetu wa Fizi mwenye tulichagua, na watu wawe na tumaini naye.
Tumalizie taarifa zetu hizi za habari na kule Goma jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba amewasili Alhamisi ya tariki 12 Februari 2026 katika mji wa Goma mkuu kwa muda wa MONUSCO Bi Vivian Van de Perre, huku lengo kuu la ziara yake likiwa ni kuunga mkono maandalizi yanayohusiana na ufuatiliaji na uhakiki wa usitishaji mapigano. Safara Limasi Dilwe na undani wa taarifa hii.
Naam, aliwasili kwa njia ya anga, hatua muhimu ya kiutendaji baada ya kusitishwa kwa muda mrefu kwa usafiri wa anga kuelekea mji huo tangu Goma ilipotekwa na waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na Rwanda Januari 2025. Akieleza furaha yake ya kukanyaga tena ardhi ya Goma kwa njia ya anga, Vivian Van de Perre alisema ziara hiyo inaashiria mwanzo wa kurejeshwa taratibu kwa matumizi ya miundombinu hiyo ya kimkakati kwa manufaa ya ustawi wa wananchi wa eneo hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kutekeleza mamlaka yetu na juhudi zetu za kuunga mkono utekelezwaji wa mfumo wa ufuatiliaji na uhakiki wa usitishaji mapigano, napenda kukumbusha kwamba zaidi ya mwaka mmoja uliopita, tarehe 26 Januari 2025, nilikuwa kwenye ndege ya mwisho kutua katika uwanja wa ndege wa Goma. Leo niko kwenye helikopta ya kwanza ya kutua tena hapa. Natumaini huu ni mwanzo wa kufunguliwa tena kwa taratibu kwa uwanja wa ndege wa Goma kwa manufaa ya wananchi, alisema mkuu wa muda wa MONUSCO mbele ya waandishi wa habari.
Kwa mujibu wa azimio la 2808/2025 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, MONUSCO imepewa jukumu la kuunga mkono usitishaji mapigano wa kudumu, hasa kupitia ushiriki wa msaada wake wa mfumo wa pamoja uliopanuliwa na uhakiki. Pia alifichua kwamba katika siku zijazo MONUSCO itapeleka ujumbe wa kwanza wa uchunguzi wa anga mjini Uvira, mji uliokombolewa hivi karibuni kutoka kwa waasi katika jimbo la Kivu Kusini. Ziara yangu inalenga kubadilishana mawazo na wadau husika na kuendeleza maandalizi ya vitendo, taratibu za uhakiki, uratibu wa mawasiliano pamoja na masharti ya kiutendaji yanayohitajika ili mfumo huo ufanye kazi kwa uaminifu. MONUSCO itaendelea kuunga mkono mchakato wa amani unaoendelea, alihakikisha katika taarifa yake. Aidha, mkuu huyo wa MONUSCO alisisitiza kwamba msaada kwa usitishaji mapigano utafanyika hatua kwa hatua kulingana na makubaliano yaliyothibitishwa katika muundo uliokubaliwa na kwa kuzingatia dhamana ya usalama kwa wafanyakazi na uwezo wa Umoja wa Mataifa. Hatua zetu zitaendelea kufanywa kwa mujibu wa mamlaka ya Baraza la Usalama na kwa kuheshimu kikamilifu mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisisitiza mkuu huyo wa MONUSCO. Tangu kutekwa kwa mji wa Goma mwishoni mwa Januari 2025 na AFC M23 wanaungwa mkono na Rwanda, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma pamoja na ule wa Kavumu huko Bukavu, Kivu Kusini haufanyi kazi. Licha ya wito mwingi wa dharura wa kutaka kufunguliwa tena ili kuharakisha usafirishaji wa misaada ya kibinadamu, hadi sasa hakujawa na maendeleo yoyote ya maana. Hata hivyo, baada ya mkutano wa kilele kuhusu eneo la Maziwa Makuu ulioandaliwa mjini Paris nchini Ufaransa na Togo, uliopendekeza kufunguliwa tena kwa hatua kwa hatua kwa miundombinu hiyo ya kimkakati, hali bado haijabadilika. Kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma bado kunazuiliwa na waasi wa AFC M23 wanaodhibiti eneo hilo licha ya wito wa jumuiya ya kimataifa na juhudi za serikali ya Kongo. Rwanda inaunga mkono msimamo huo ikisema kuwa kufunguliwa tena hakuwezi kufanyika bila ushiriki wa moja kwa moja wa M23.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozil.